Chukua tahadhari. Mara zote matatizo huwakuta wale ambao mara kadhaa wamepuuzia pale walipopewa maonyo. Utagundua wazi ya kwamba Adamu na Hawa walionywa na wakapuuzia. Matokeo yake kifo kikatokea. Nasi leo tunaendelea kupita katika barabara ya kukumbwa na mauti hata Yesu atakapokuja. Kabla hajaja, ngoja niwaambie, miaka 50 ijayo sijui kama tutakuwepo mimi na wewe, miaka 50 ijayo. Maana hata hivyo ukiangalia vizuri miaka 50 iliyopita unaweza ukakubaliana na mimi, wengi wetu hatukuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya miaka 50 yawezekana tusiwepo, kifo kitakuwa kimetumaliza. Lakini je, onyo lilipotolewa, mimi na wewe tulichukua hatua gani? Watu wa kipindi cha Nuhu walionywa nao wakapuuzia, matokeo yake gharika ikaja ikawamaliza. Watu wa Sodoma na Gomora punde walipoonywa na Lutu wakisaidiwa na malaika, walipuuzia, moto ukashuka ukawaangamiza wote katika bonde lile, na matokeo yake Lutu mwenyewe na yeye mjumbe aliyesaidia wengine waokoke akapoteza mke na yeye akabaki. Swali la msingi la kujiuliza, nini kinapelekea haya yote hata tunaingia katika changamoto? Jambo la kwanza, ujuaji na ubishi. Halo? Wengi fahamu zetu tumezifunga, tumebaki kuwa ni wajuaji, tumebaki kuwa na ubishi wa kutosha. Jambo la pili ni kutokuamini kwamba hilo litatokea. Walioishi kabla ya Nuhu wote walizoea mvua imepambana sana, ni umande umedondoka. Halo? Baada ya umande kudondoka, maisha mengine yote yalikuwa yanakwenda kawaida. Nuhu anakuja na ajenda ya mvua itanyesha na kuigarikisha dunia. Kila mmoja alipoangalia akasema, Nuhu umechanganyikiwa, pole mzee, naona uzee wako unakupeleka vibaya, lakini mbona umri wako ni miaka 600 tu? Adamu mbona alifika miaka 950, haujazeeka kivile, lakini mbona una shida? Halo, kutokuamini. Lakini jambo la tatu ni kushikilia msimamo wa kutotaka mabadiliko. Kuna watu tuna misimamo. Halo, unajua huwa na washangaa wanadamu, tuna misimamo mingi mikubwa mikubwa na midogo midogo, lakini mwenye msimamo kuliko wote huwa ni siafu. Yeye ana msimamo, yuko tayari afie kwenye ndala, kichwa kibaki hapo, mwili utoke. Halo, msimamo. Je, mimi na wewe tuko kwa namna hiyo? Lakini jambo la nne ni kutokujali. Mara kadhaa maonyo yanapotolewa, tumekuwa ni watu ambao si wa kujali hasa kile ambacho kimekusudiwa. Hivi leo tunapoikaribia meza ya Bwana, mimi na wewe tumejali kwa kiwango gani? Lakini jambo la tano ni kukosa unyenyekevu. Kama kuna ajenda ngumu katika maisha ya mwanadamu ni kukosa unyenyekevu. Pale anapoonekana kidogo kufanikiwa, unyenyekevu unatoweka. Na hapa tunakwenda kuangalia wanaume wawili katika Biblia ambao kimsingi watatusaidia kuona, je, matatizo yalipokuja, walipoonywa, walikubali ama walipuuzia? Wakati maonyo yanatolewa, watu wote tunapokea kwa namna tofauti. Kila mmoja huwa na mwitikio wake tofauti. Kila mmoja anawaza vile ambavyo anafikiria ni tofauti na wengine. Ikiwa ndivyo, soma nami katika Wakorinto wa kwanza sura ya 2 na fungu lile la 5. Wakorinto wa pili 2 fungu la 5 anasemaje? Ili imani yenu isiwe katika hekima ya mwanadamu, Katika nguvu za Mungu. Kwa maana nyingine, hatupaswi kuendesha maisha yetu ya kiroho kwa kutumia hekima ya wanadamu, kwa kuendesha Ukristo wetu kupitia fahamu za wanadamu, kupitia hekima ya kibinadamu, kwa kutegemea utendaji, maarifa, ujuzi ambao kwao umeupata katika dunia ya leo. Hebu tuangalie hawa watu wawili katika Biblia. Wa kwanza anaitwa Petro. Petro akiwa ni mwanafunzi wa Yesu, mara kadhaa alikutana na Yesu. Petro alikuwa na kihelehele. Petro alikuwa ni mjuaji wa kutosha. Siku moja akakutana na Yesu. Petro akamwambia, akakosolewa na Yesu. Alipokosolewa na Yesu, Petro akaelewa, akabadilika. Alikubali kukosolewa. Kwa maana nyingine, alikubali maonyo. Lakini jambo la pili, siku moja Petro akamwambia Yesu, haina haja ya wewe kufa. Yesu akielezea na kutabiri habari ya kifo chake, nini kitatokea, anasema haina haja ya wewe kufa. Yesu alichomjibu alimwambia, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo wewe. Yeye alifikiri ya kwamba amekuja tu Yesu kufa, kumbe Yesu alikuwa na maana, amekuja kuwakomboa wanadamu. Akiambiwa na Petro, Yesu anasema huyu ni kikwazo ili nisiwapate wanadamu watakaoishi karne ya 21 ambao wameasi, wamepotea. Huyu ni kikwazo, nenda nyuma yangu Shetani. Mara ya tatu Petro akamwambia Yesu, haina haja ya wewe kushuka huko chini, mimi nitafanya vibanda hapa vitatu mlimani. Ni pale ambapo alichukuliwa kushirikishwa katika maombi. Walipokwenda mlimani, Petro akamwambia huna haja ya kushuka huko. Yesu alimkemea kwa kumwambiaje? Yesu akamwambia, huyawazi yaliyo ya juu bali ya kidunia. Yeye aliona tukiwepo hapa na Yesu, yani mambo yamekaa sawa. Halo, hao walioko huko achana nao, watajijua wenyewe. Yesu akamwambia huyawazi yaliyo ya juu, unawaza ya kidunia. Lakini mara ya nne Petro alikataa kutawazwa miguu yake na Yesu. Yesu akamjibu, nisipokutawadha mimi huna shirika nami. Petro akashtuka, kukosa ushirika na Yesu. Sasa swala ni moja, mzee, nioshe kabisa. Yesu akamwambia, aliyekwisha kuoga hana haja ila kutawadha. Kwa maana nyingine, Petro anamwambia Yesu, hiyo tu haitoshi, napaswa nibatizwe kabisa. Yesu anamwambia yeye aliyekwisha kubatizwa tayari hana sababu isipokuwa kutubu dhambi zake ili aweze kuja katika ushirika pamoja nami. Mara ya tano, Petro baada ya kuwa ameshatabiriwa ya kwamba atapata fursa ya kumkana Yesu mara tatu kabla jogoo hajawika, na ndivyo ilivyotokea, akamkana Yesu mara tatu. Alipomkana akageuka, akakutanisha macho yake na Yesu, akaona macho ya huruma, akakutana na macho ya ukombozi, akakutana na macho yaliyogusa mishipa yake ya fahamu, akamfahamu Yesu aliyemwambia kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu. Petro aligeuka akatubu huku akilia machozi, na ni miongoni mwa watu ambao wamefanya kazi kubwa sana katika Biblia. Leo tunasoma na nyaraka zake. Yesu mwenyewe akamwambia, utakapoongoka waimarishe na ndugu zako.
Lakini haikuwa hivyo kwa mtu wa pili aliyeitwa Yuda Iskariote. Yuda ni miongoni mwa wanafunzi ambao Yesu alishughulika nao kwa sana, kwa kiwango kikubwa, lakini Yuda hakuwa tayari kubadilika ili aweze kuokoka. Ngoja nikupitishe kidogo. Yuda Iskariote alizaliwa na Simoni katika kijiji cha Kariote, na hii ni kutuambia wazi ya kwamba walikuwepo akina Yuda wengi sana, hata leo bado wapo. Bwana Yesu asifiwe. Yuda huyu hakuwa hohehahe. Yuda huyu hakuwa mchakalamo. Yuda alikuwa ni miongoni mwa wasomi wazuri waliojifunza, tena akawa na elimu kubwa ya utunzaji wa fedha. Leo mnaita nini? Accounts, eh? Alikuwa ni mwenye kipawa cha uongozi, hakuwa tu mwanafunzi wa hivi hivi. Lakini pamoja na hayo, yeye alikuwa na kipawa cha uongozi kuliko wanafunzi wote wa Yesu. Maneno haya unaweza ukasoma katika kitabu kile cha Desire of Ages ukurasa wa 293, utaona jinsi ambavyo anaelezewa Yuda na vipawa alivyokuwa navyo. Kabla ya kuwa mwanafunzi wa Yesu, Yuda alikuwa ni mwandishi, waandishi wa Biblia, na hivyo Yuda aliifahamu vizuri Biblia hata kuifundisha, maana aliandaliwa na alikuwa tayari kuwa rabi. Usimchukulie poa Yuda. Halo? Yuda alikuwa na tabia ya kupenda kupewa heshima. Wangapi tunapenda heshima? Ngoja kwanza. Wangapi mnapenda kudharauliwa? Nyosha mkono juu. Aha, sijibu limeshajipa lenyewe. Maana ningewaambia mnyooshe mikono mnaopenda heshima, kila mmoja angesema mchungaji mimi hapana. Hapo sasa. Alipenda heshima. Yuda alipenda vyeo na alikuwa na cheo hata katika ile kabineti ya wanafunzi. Kupewa kutunza mkoba sio kitu kidogo. Wakati wanafunzi wengine wote, hili ndio linalonisikitisha, wakati wanafunzi wengine wote waliitwa na Yesu ili waweze kujiunga, waweze kuwa wanafunzi wa Yesu, yeye Yuda alijipeleka kwa Yesu. Halo? Huyu ni Yuda kweli? Hebu twende vizuri ili tuelewe. Soma nami katika Mathayo sura ya 8 fungu la 18 mpaka 20. Mathayo 18 fungu la Mathayo 8 fungu la 18 mpaka 20 anasema, naye Yesu alipoona makutano mengi wakimzunguka, aliamuru kuvuka kwenda ng'ambo. Fungu la 19, mwandishi mmoja akamwendea akamwambia, huyu ni Yuda, Mwalimu, nitakufuata kokote uendako. Yesu akamwambia, fungu la 20, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake. Halo? Kwa maana nyingine anamwambia Yuda, anamwambia mimi sina mahali popote pa kwenda na wewe. Lakini Yuda akamwambia nitakufuata. Akakomaa naye. Halo? Alipokomaa naye nini kikatokea? Yesu ameshajua changamoto yake. Yesu akaanza kushughulika na Yuda kama ambavyo amedumu kushughulika na mimi katika maisha yangu ya Ukristo. Tangu siku ile nilipompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, Yesu ameshughulika na maisha yangu. Kila Jumatano ameiweka pale kwa ajili ya maombi. Kila Ijumaa ameiweka pale kwa ajili ya kufungua Sabato. Kila Sabato ipo akitamani niwahi kuanzia kipindi cha kwanza hata kipindi cha mwisho. Amekuwa ameleta majuma kadha wa kadha, kila mwaka juma la uwakili, kila mwaka juma la kaya na familia, kila mwaka juma la vijana, kila mwaka juma la elimu, kila mwaka analeta juma la uchapaji ili ya kwamba aweze kuniokoa. Lakini nini kinatokea? Hebu mwangalie Yuda alivyoshughulikiwa na Yesu Ili aweze kuokoka. Marko 12 fungu la 38 mpaka 40 anasema, akawaambia katika mafundisho yake, jihadharini na waandishi wapendao kutembea wamevaa mavazi marefu na kusalimiwa masokoni na kuketi mbele katika masinagogi na viti vya mbele katika karamu. Halo, ila sio mzee wangu hapa Magayani. Huyu ni Yuda. Fungu lile la 40 anasema, ambapo hula nyumba za wajane na kwa unafiki husali sala ndefu, hawa watapata hukumu iliyo kubwa. Yuda akiwa katikati ya wanafunzi akipewa ujumbe huu, Yuda hakuweza kujali, ijapokuwa alikuwa pale katikati na anasikia. Matokeo yake, twende Mathayo 6 fungu lile la 19. Yuda huyu aliyependa vyeo, Yesu anamwambia msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba. Yuda alipenda sana pesa. Onyo hilo lilipotolewa wala halikugusa mishipa yake ya fahamu. Swali la msingi, mimi na wewe leo tunapenda pesa, hatupendi pesa? Unafikiri sababu ya kutokuja kwenye maombi siku ya Jumatano ni nini? Tuko bize kutafuta shilingi. Kama unaona hilo haliwezekani, kwa nini tusifanye maombi ya asubuhi saa 11 ili tukikurupuka kwenda huko tumeenda moja kwa moja? Yuda alipenda pesa, alionywa na Yesu, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kupokea onyo hili. Mathayo 13:22 anasema, naye aliyepandwa kwenye miiba, huyo ndiyo alisikiaye neno la Mungu, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali hulisonga lile neno likawa halizai. Yuda hapa kwa mara nyingine hakushituka, ambapo mimi na wewe leo hatuoni haja ya kushituka kwa sababu tunasoma kana kwamba ni historia aliandikiwa Yuda. Kumbe maneno haya tuliandikiwa mimi na wewe ili yapate kutuonya mbele kabla ya uangamivu ule kufika. Yuda akionywa wala hakushtuka. Leo kila mahubiri, kila Sabato, kila Jumatano, kila Ijumaa, majuma kadha wa kadha na ibada mbalimbali zimefanyika, lakini mimi na wewe hatushtuki, tunaona maisha ndivyo yalivyo. Marko sura ya 10 fungu la 25. Marko 10:25 anasema, ni rahisi kwa ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Hapa wakati Yesu akiyasema haya, Yuda alikuwepo pale, lakini hata kuguswa na onyo hili wala halikuingia kichwani mwake. Leo mimi na wewe tunapenda pesa. Unafikiri sababu ya kutokutoa zaka na sadaka ni nini? Sio kwamba hatujui. Halo, sio kwamba hatuelewi utaratibu wa utoaji, ila tunatamani tujikusanyie vitu vyote. Naomba leo nikupe habari njema ni hii. Kusanya vyote na mali nyingi unavyotaka, jenga nyumba kubwa unayotaka, lakini katika nyumba hiyo utalala kwenye chumba kimoja. Ikiwezekana jenga chumba kikubwa kama hili kanisa, ndio kiwe cha kwako cha kulala. Hakika yake utalala tu sehemu moja pasipozidi 6 kwa 6. Umejitahidi sana, kitanda cha kuweka cha aina yake umeweka ni 6 kwa 8, kesi imeisha. Halo? Hata ungeenda kwenye hicho kitanda cha 6 kwa 6, ukijitahidi kulala sana kwa kujiachia sana, utakava at least futi 3 hapo umelala umetanua na miguu. Ila ukilala umenyooka, wewe ni wa futi 2 tu, ambao ni sentimita 60. Yaani yule mpana mwanadamu kuliko wote hapo ana futi 2. Wewe una futi ngapi? Nenda kachukue rula ujipime. Sio yote lazima niseme mimi. Halo? Yuda alikuwepo. Leo Tunatafuta utajiri kiwango ambacho tumesahau, kiwango ambacho wakati mwingine tumeumiza wanadamu wenzetu. Ikiwa ni mfanyabiashara na mizani umeiminya, nawe unaona ni kitu cha kawaida. Yesu anashughulika na maisha yetu, mimi na wewe tukoje? Luka sura ya 11 fungu la 35 anasema, angalia basi mwanga ulio ndani yako usije ukawa giza. Yuda akipewa maonyo haya alikuwepo, tena alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wa Yesu waliohubiri na hata kutoa pepo. Kwa hiyo usijidanganye na zile kalama ambazo unafanya. Uzuri Yesu alishayasema tangu mbele. Alo, wengi watakuja siku hiyo watasema, Bwana tulikwenda makambi, Bwana tulikwenda Kibugule kwenye mahubiri, Bwana tulitoa zaka na sadaka, Bwana walipokuja wagonjwa tuliwaponya. Yesu atasemaje? Ondokeni kwangu, mimi sikuwajua tangu mwanzo. Kwa hiyo usijidanganye eti na sauti yako nyororo, anakuja anakuja, ukafikiri ndio tiketi ya kwenda mbinguni. Wewe komeaga hapo. Halo, Yuda alikuwepo. Vipawa ulivyo navyo sio sababu. Vipawa vya kiroho wengi tunavyo na Bwana ametujalia, lakini kwa bahati mbaya hatuna badiliko lolote. Tangu tulipoanza siku 10 za maombi, tumeingia na kutoka, maisha bado yako vile vile. Sasa hebu tuende mbele kidogo. Marko 14 fungu la 4 mpaka la 7. Marko 14, angalia Yesu anavyoshughulika sasa na Yuda. Marko 14 fungu la 4 mpaka la 7 anasema, palikuwa na watu waliochukizwa katika nafsi zao, wakisema, kwani kupoteza marhamu namna hii? Maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa kwa dinari 300 na kuzidi, wakapewa maskini. Wakamnung'unikia sana yule mwanamke. Yesu akawaambia akasema, mwacheni, mbona mnamtaabisha? Ameitenda kazi njema. Maana siku zote mnao hao masikini pamoja nanyi, na kila mpendapo mwaweza kuwatendea wema, lakini mimi hamnami siku zote. Kuna watu tuko ndani ya kanisa, kwa kujifunza vizuri utoaji wa zaka na sadaka, tunasema kwa sababu ni sadaka, kwani kuna hasara gani ikiwa nitaamua kuwapatia masikini? Yesu akajibu hapa, masikini mnao siku zote. Hata hivyo habari njema ni hii, masikini hawatakuja kuisha katika uso wa nchi. Wataishaje sasa? Ikiwa agizo la kufanya kazi kwa muda wa siku 6, wengine ni Waadventista wa Sabato tumo humu ndani, hatuko tayari kufanya kazi kwa siku 6. Unataka ubaki umechomekea tu muda wote unatokelezea. Hata mimi nimevaa hii kaunda kwa sababu leo nahubiri. Halo? Siku nyingine zote utanikuta nimevaa kichakalamo, niko kwenye kazi. Watu wanafanya kazi. Ikiwa ni kuzibua mitalo, nenda kazibue mitalo upate pesa. Mimi hiyo kazi. Sasa unataka kazi gani? Kazi za kukaa kwenye kiti, tengeneza kiti chako mwenyewe na ofisi yako, uajiri watu. Hapo ndipo utafanikiwa. Vinginevyo huko tu hapa, mchungaji una buku ya karibu. Wewe hakuna buku ya karibu wala ya mbali. Leo utashangaa mwanaume mzima amekaa anasema naenda kubeti Madrid wamenichania mkeka. We koma. Na wengine mko hapa ambao mnasubiria tu jioni ya leo kinaumana. Ni nani? Simba na nani? Au kilishaumana jana? Kiliumana jana. Mmelala 3-1. Bwana wabariki sana. Wengine mnasubiria kesho. Na TP Mazembe asituchanie mkeka. Fanya kazi kwa siku 6. Uko hapa kijana, eti kazi yako na unajua mchungaji, naangalia angalia hali ya hewa. Umeajiriwa na mamlaka ya hali ya hewa. Marhamu iliyoletwa kwa Yesu, Yesu anawaambia masikini mnao siku zote, mimi hamnami siku zote. Hata hivyo, ngoja nikwambie, hii marhamu ilikuwa na pesa nyingi mno, ni sawa na mshahara wa mfanyakazi kwa muda wa mwaka mzima. Yeye akaichukua akaja kuimwaga miguuni pa Yesu. Yuda alikuwa na tamaa ya pesa, ndicho kilichomsukuma kumfuata Yesu ili aweze kuzifaidi. Maana hata hivyo ameambiwa amekuja kusimamisha ufalme. Halo, akapiga mahesabu ya mbali hapa, waziri, kwa elimu nilionayo na hawa matabolarasa nilionayo haya, maana mengi ni mavuvi. Halo, wakina Petro, wakina Yakobo wale, achana nao, hawachoka mbaya. Hapa baba, ikitoka uwaziri wa fedha lazima niondoke nao. Kama sio fedha, basi mipango lazima ikae vizuri. Akamfuata Yesu lengo apate kitu fulani. Sikia, leo wako watu ambao kimsingi tumebakiza jina ndani ya kanisa ili ya kwamba tuweze kufaidi. Ikitokea kuna msiba, basi na sisi tuje tuzikwe. Ule uhalisia kabisa. Hebu tafuta nini kilichokuleta hapa kanisani. Wengine tumekaa hapa na tunafurahia upepo wa Bwana Baba unapuliza hapa kupitia TANESCO, fu fu fu, na tunafurahia kweli kweli. Hizi ni zaka na sadaka za mtu. Wewe unayetoaga zaka peke yake, hii sadaka iende wapi? Halo, ukienda pale chooni ukafungua maji chwa wa, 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 ukanyanyuka ukarudi huku kanisani, jua ni sadaka imetolewa. Ila wewe ukiambiwa mimi zaka sawa, ila sadaka hapa twende vizuri, wewe twende taratibu. Tunatafuta mali zetu wenyewe na hatuoni kwamba ni jambo la ajabu. Tumo ndani ya kanisa, wengine tu ukiambiwa kwa sababu hiyo haiwezekani kusafiri kwenda kokote kwaya, maana pesa hakuna. Tunajitolea kuimba alafu watu wenyewe kama nilikuwa lao unawaachia. Unamwachia kwa nini? Ilikuwa la nani? Halo? Hivi lile kwaya linaitwa Kikuyu Sabato Maseke. Na kuuliza, hii kwaya inaitwa Abichi Omolo? Inaitwa kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato, sio ya mtu fulani. Na ukija hapo unamwimbia Mungu. Kwa hiyo ukizila unamwachia nani? Haya, acha, ondoka. Unajua kuna wakati tunataka tubembelezane. Unajua mtu wa Mungu anakupenda Yesu. Ngoja nikwambie, nimeenda kumtembelea mshiriki mmoja. Sio wiki hii, wale wa wiki hii hawamo kwenye hiyo. Yeye mgonjwa, siku nyingi hajafika, amepotea kuja kanisani. Nikiwa mchungaji wa mtaa hapa, tembelea mara kadhaa, mara tano, mbona hauji? Unajua mchungaji, nitakuja tu, nitakuja. Nikazipata nyepesi, haji kwa sababu wakina mama hawajaenda kumtembelea. Nikasema oh, ngoja niende. Siku hiyo na mimi nikaenda, nimejifungua data nimezizima zote. Hello, nikawasha network inasoma 100G. Mtu wa Mungu unasemaje? Mbona kanisani hauji kila siku? Yaani siku nimeenda kama ni shari na iwe shari. Hello? Yaani haiwezekani mimi kila siku nakuja hapa, tunaomba, tunatembeleana, tunatiana moyo, kila siku nitakuja, nitakuja. Shida ni nini? Kwa nini hauji? Akaogopa kusema. Nikamwambia sikiliza nikwambie, wewe hauji kanisani kwa sababu wakina mama hawajaja kukusalimia eti ulipokuwa umejifungua. Uongo kweli? Unajua mchungaji, mimi hata wewe acha mbwembwe kujibalagusa hapa. Swala la msingi ni hili. Hao wakina mama waje ama wasije, wewe hukubatizwa na hao wakina mama. Ni mchungaji alikubatiza ulipomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Njoo kanisani. Ila kama hutaki pia hatukulazimishi kuja. Maana wewe ukisema hivyo na mimi nikuulize, mimi mchungaji nimekaa hapa huu mwaka wangapi? Na hapa kwako nimekuja leo mara ya 5. Wewe umewahi kufika nyumbani kwangu hata kunisalimia? Hamna. Na mimi niairishe sasa. Halo, kuna wakati tuambiane ukweli. Tuko busy. Yuda akiwa miongoni mwao anatafuta pesa. Tumo kanisani ili kutendewa wema. Masikini wako na hawataisha, wataendelea kuwepo, na hao tutaishi nao, tuwasaidie, lakini ile iliyo ya Mungu tuipeleke kwa Mungu. Yohana 6 fungu la 67.
Ambalo ndio fungu letu kuu, anasema basi Yesu akawaambia wale thenashara wale 12, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Baada ya mahubiri ya muda mrefu, miaka takribani 3, Yuda akiwa pamoja na Yesu, Yesu anaanza kutoa wito kwa Yuda. Yuda ili abadili tabia yake, Yuda ili abadili nia yake, lakini kwa bahati mbaya haikutokea. Huo Yesu aliita wito wa jumla. Mara kadhaa wahubiri ndani ya kanisa wametoa wito wa jumla. Ikiwa unamwamini Yesu na umechagua fursa ya pekee ya kujifunza neno lake, simama pamoja nami. Na wewe unasimama unajifunza neno la Mungu, lakini kila ukija kwenye lesoni wewe ni mzee wa kujikita Jumatatu, Jumanne. Kwa nini haufiki siku ya Ijumaa? Halo, ni kujikita, ni kujikita. Anawaambia wale thenashara, na nyinyi mwataka kuondoka? Leo kuna meza ya Bwana hapa, kuna watu wameisha fikiria, nikitoka tu hapa mchungaji akishuka mimbarani na mimi fye naondoka. Wito wa jumla umetolewa. Je, mnataka kuondoka? Wewe unamjibuje Yesu? Mimi simo. Halo? Yohana 6 fungu la 70 na 71. Yesu sasa anabadilika, anasema, Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara, yaani 12, na mmoja wenu ni shetani? Aha. Alimnenea Yuda mwana wa Simoni Iskariote, maana huyo ndiye atakayemsaliti, naye ni mmoja wa wale thenashara. Anamwambia kati ya wote Yesu hakutuchagua ili tutoke katika giza la dhambi na kuingia katika nuru yake ya ajabu. Mbona leo tunataka kumkimbia kwenye meza ya Bwana? Aha. Yuda katika wito huu wa jumla hakujitambua wala kuhitaji badiliko. Matokeo yake sasa Yesu anageuka na kuja kwa personal. Yohana 13 fungu la 10. Yohana 13:10. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Wito wa pekee unapokuja hata leo, mimi na wewe tunaupokeaje? Naam, wamekuwa safi kati ya wale wote 11, lakini Yuda peke yake si mtu aliye safi. Yesu anashughulika na nafsi ya mmoja mmoja. Usije ndani ya kanisa na kuangalia wote hawa ukasema oho, yani wote hawa ngoja niondoke tu, hawatanitambua. Yesu hakuja kushughulika na wengi. Yesu ameshughulika na mmoja mmoja katika maisha. Anakujua tangu ulipokuwa tumboni mwa mama yako, tangu mishipa yako inafinyangwa. Ngoja nikwambie, inawezekana wengine tulitokea kwa bahati mbaya, maana wazazi hawakuplani mimi na wewe tutokee. Halo, hilo mnalifahamu eh? Wengine ni watoto wa nje huko, ila kwa bahati mbaya tu mzee alikuwa anafanya mechi za ugenini ukatokea. Wakati kwa mzazi wako wewe ni wa bahati mbaya, Yesu alikujua tangu tumboni mwa mama yako kabla ya kuzaliwa kwako. Na alipokutambua akajua kabisa siku ya leo utasikia ujumbe huu. Ni kwa namna gani umeamua kumfuata Yesu? Yohana 13:18. Sisemi habari za ninyi nyote, na wajua wale niliowachagua. Yesu anashughulika na individual, na wajua niliowachagua, lakini andiko lipate kutimizwa, aliyekula chakula changu ameniinulia kisigino chake. Masikini Yuda ambaye hakuchaguliwa bali alijiingiza, anaitwa kwa mara ya pili, wala hakuitikia wala kujitoa. Wakati wote mawazo yake yalikuwa duniani tu, akiwazia juu ya pesa. Na ndivyo ilivyokuwa. Anainua kisigino, anaondoka, anaenda kupewa vipande vya fedha. Akijua kama bahati mbaya sana, mategemeo alijua kabisa Yesu ataondoka katikati yao, hawawezi kumkamata, maana mara kadhaa wamemchanganya yeye na wanafunzi wake.
Mahali pengine akiwa pale hekaluni, baada ya kuwacharaza viboko kutumia vibaya hekalu la Mungu, waliondoka naye, lengo wanataka kumsukuma kwenye bonde. Yesu akapita katikati yao akaondoka. Anajua uweza wake, kwa hiyo hana pressure, anajua wacha hao wajinga kwanza wanipe hela nizipige. Halo, na Yesu mwenyewe anavyomfahamu hawatamkamata. Na yeye akaona ni jambo la kawaida, anawaza pesa. Mathayo 26:21 mpaka 25 anasema, nao waliokuwa wakila akasema, amini nawaambia, mmoja wenu atanisaliti. Wakahuzunika sana, wakaanza kumuuliza mmoja mmoja, ni mimi Bwana? Halo. Petro akaanza, ni mimi? Ah, sio wewe. Bwana akajibu akasema, yeye aliyetia mkono wake pamoja nami katika kombe ndiye atakayenisaliti. Na hilo likatokea kwa Yuda. Yuda hakushtuka. Mwana wa Adamu aenda zake kama ilivyoandikwa, lakini ole wake mtu yule ambaye amsaliti mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu huyo kama asingezaliwa. Yuda yule mwenye kumsaliti akajibu akasema, ni mimi Rabi? Akamwambia, wewe wasema. Tumemsaliti Yesu mara ngapi? Tumemsaliti Yesu katika mambo mengi, na tumejua kabisa tumemsaliti Yesu. Yuda hakuomba msamaha wala hakubadili nia yake. Yesu akatoweza tonge, akampa, akamruhusu Yuda atimize azma yake iliyokuwa moyoni mwake. Yesu kwa maana nyingine akamkabidhi Yuda kwa shetani kwa 100%. Yesu ameshughulika na maisha yangu ya kiroho. Anatamani ukweli ni kwamba tuweze kubadilika. Tunapokosa badiliko, Yesu anajiondoa kwetu la taratibu, lakini kwa hakika. Na ndiyo maana kadiri tunavyopambana kuja kanisani, tunakuja kama sehemu ya sakosi, tunakuja kama sehemu ya kujionyesha. Mara kadhaa imetokea hawa waliojionyesha, wale tuliosoma shule za boarding wakati fulani za serikali, tunajua siku ya Jumamosi ndio siku ya kufanya usafi, lakini Waadventista wa Sabato wanakwenda kwa ajili ya ibada. Na hivyo wengi wakaona namna pekee ya kuto kufanya kazi shuleni ni bora na mimi niende huko siku ya Sabato kanisani ili nisifanye kazi. Hello? Je, wewe upo kanisani kwa ajili ya nini? Angalia usije ukakabidhiwa kwa shetani kwa 100%. Kitendo cha kumkimbia Bwana katika meza, unamkana na kumkataa. Hii ni kwa sababu Yesu anasema katika kitabu cha Luka 5 fungu la 32, ambayo ni habari njema kwako wewe na mimi, anasema sikuja kuwaita wenye haki, bali wale wenye dhambi wapate kutubu. Mimi na wewe Yesu anatuita leo. Je, tumejiandaa kwa kiasi gani kutubu na kumrejea? Kupitia meza ya Bwana anatamani kila mmoja apate fursa ya kuungama dhambi zake. Huna sababu ya kumkimbia, huna sababu ya kuondoka kwake. Badala yake ni fursa ya kujihoji, je, nimemkosea nini Bwana? Leo ingekuwa linauliza swali, ni wangapi wako tayari ili Mungu atusaidie tuweze kujitambua, tuishi kama watu ambao tunamtambua Mungu, sio watu tusioweza kumtambua, ili tutubu na kurejea. Maana maisha yetu, je, ninaishi kama alivyoishi Petro? Mara alipokanywa na Yesu alitambua kosa lake, akalia, akahuzunika, akatubu. Au ninaishi kama Yuda? Yesu kadi anavyoshughulika na mimi ndivyo ambavyo moyo wangu unazidi kuwa mkubwa, unazidi kuwa mgumu. Katika kitabu cha Yohana sura ya 13 fungu lile la 14, pale chakulani, Yesu akasema, basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, Imewapasa vivyo hivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi. Ni mara ngapi umepata fursa ya kutawadhana miguu na yule ambaye yawezekana ukamuona ni adui? Ni mara ngapi umepata fursa ya kutawazana miguu, inawezekana na mwenzi wako kabisa ambaye kimsingi mkija kanisani mnaonekana mko vizuri, na kwa sababu gari ni moja, mmekuja na kwenye gari moja, kila mmoja akiona hapa anasema wow, ile kapo inapendeza. Halo, lakini ukweli ni kwamba hakuna amani ndani ya familia. Fursa ya leo, Yesu alituachia kielelezo ya kwamba tutawadhane miguu sisi kwa sisi. Naomba nikwambie mchana wa leo, ikiwa kuna fursa ya kwenda kutawazana miguu na mwenzi wako, maana msiniambie nyinyi hamjawahi kukorofishana. Halo, kamata mkono mwenzi wako, mwambie twende kwa Yesu, mimi na wewe, mkatawazane miguu. Ikiwa ni muumini mwenzako, pata fursa hiyo, shika mkono, twende tukatawazane miguu. Ni ishara ya kunyenyekeana. Wakina mama watakapokuwa wamebaki humu ndani, wakina baba wanaalikwa hapa nyuma, mahali wanaposalia watoto waweze kutawadhana miguu. Wale ambao ni